Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mheshimiwa Steve, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa, heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Asante. Mwaka mpya umeupokeaje mzee wangu?
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kujua wafanyakazi wana pension. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Hakuna miaka mizuri inayokuja kama awamu hii. Na mimi nataka kuambia mwaka huu unaokuja ndio mwaka wa tumaini. Ukilikosa tumaini umefeli.
Sawa. Vipi kuhusiana na Bongo Movie TV ambayo ulikuwa ukionyesha kwenye Instagram?
Usimuulize CEO kuhusu kazi, muulize CEO kuhusu kuzindua. Nipo kwenye hatua za mwisho na niko vizuri.
Nice. Sawa, hii itakuwa ina deal na nini sasa?
Wasanii wengi wamekosa sehemu mahala pao. Hii ndio sehemu yao.
Sawa sawa. On point. Mwaka 2018 ulikuwa mwaka mgumu sana. Mrefu pia. Mambo mengi sana yalitokea. Tulikutana na vifo vya baadhi ya wasanii pia, mtu kama Pancho Latino alikuwepo, Samuel Kweli, King Majuto, bila kumsahau mtoto wa Muna pamoja na Agnes Masogange. Una nini cha kusema kwenye vifo hivi? What do you have to say? Nini tunatakiwa tufanye?
Hii ni vita ya Idi Amin. Wengine walikufa, wengine walitoka vilema na wengine walipona. Mimi nataka kusema hivi vyote vilivyopita ni vita ya Idi Amin, lakini njia tumeikomboa nchi. Basi.
Limeisha hilo. Sawa, on point sana. Juzi nimeona mlikuwa mna party fulani hivi na watu wa Bongo Movie ile. Ukafanya fanya siri bwana Steve hata kunipigia simu mzee wangu.
Pati ya nani?
Nikakutana na tiza moja nikamwambia kuna party ya Bongo Movie bwana. Nikasema hii Steve hawezi kosa.
Pati ya nani?
Si ya Bongo Movie, ya Bongo Movie, watu wa Bongo Movie.
Usifananishe Bongo Movie na pati. Bongo Movie ni brand. Pati ni mtu mmoja.
Mimi nimeambiwa kuna party bwana wasanii wa Bongo Movie.
Sio kweli. Msiba bila watu hajafa mtu hapo.
Sawa sawa. Nice. Niambie wasanii watatu ambao unawabariki kwa mwaka 2019. Wawe wasanii poa sana wa Bongo Movie.
Niko na ndugu yangu hapa. Msanii ninayempenda Ray Kigosi. Ray Kigosi ni msanii anayejiamini, anajua kazi zake na maisha yanaendelea.
Watatu.
Lady Jaydee. Wa mwisho Diamond.
What's so special? Jamaa amefanya show juzi bwana. What's so special kwa hao wasanii watatu ambao umetaja ambao pia unawabariki 2019 uwe bora.
Diamond anajua. Diamond anajua, anasoma nyakati, anatambua. Diamond ni kama mkate. Ikifika kipindi kuna mkate wa kisukari, kuna mkate wa hali ya hewa, lakini kuna mkate wa wananchi.
Haujawahi kufikiria kufanya kazi na Alikiba?
Sijawahi kumkataa Alikiba. Nampenda.
Haujawahi kuanza kufanya naye kazi? Ikitokea labda anakuita kwenye promo zake kama ambavyo ulikuwa unaenda Wasafi.
Mimi na mziki wa Bongo Flava, Jeshi na Mgambo.
Sasa ngoma gani ya Alikiba unaikubali sana?
Hata mpya naipe, sijawahi kumkataa Alikiba. Alikiba ni mwanamuziki mzuri, mjasiriamali, anajitambua. Nataka kusema tufanye kazi.
Vipi kuhusiana na mwaka 2019 basi huo mwaka bora? Haujawahi kuwaza kuwaweka kati hawa watoto Alikiba hapa, Diamond hapa, hao wadogo zangu malizeni matatizo yenu?
Wizara imeshindwa, wananchi wameshindwa, nitakayeweza ni mimi. I'm President Steve Nyerere. Diamond kaa hapa, Alikiba kaa hapa, tutengeneze wigo, maana maisha ni fedha. Bila fedha huwezi kuheshimika. Ugomvi bila fedha ni wito, wito bila fedha ni ujinga, ujinga bila fedha ni upumbavu, upumbavu bila fedha ni matabakwa.
Una mpango wa mwaka gani? Huu 2019 kumaliza Biflao?
Watanzania hawajui Diamond na Alikiba ni ndugu, ni marafiki, wamepishana kwa sababu ya wapambe. Wapambe ni wengi kuliko kauli mbiu. Sasa tunawatoa wapambe, tunawarudisha undugu wao.
Sawa sawa.
Mwaka huu ni mwaka wa wao kufanya kazi na kuitangaza Tanzania na kupeperusha bendera ya Tanzania.
Sawa sawa.
Na mimi nawaambia Alikiba na Diamond ni ngumu, lakini inawezekana.
Sawa, asante sana kwa muda wako. Chochote ambacho unatamani kuniambia. Sawa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.